Jema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kwa upande wetu hatukutegemea matokeo ambayo tumeyapata, lakini ukiangalia kwa jinsi mechi ilivyokuwa, vijana wangu kipindi cha kwanza, vijana wangu wanaona kulikuwa na pressure ambayo walipata, hali ya kutokujiamini, na mwisho wa siku tumepoteza pasi ambazo zilikuwa hazina sababu kwa upande wetu, na mwisho kama nilivyosema hapo awali kwamba ukikutana timu yenye wachezaji wenye umakini, wachezaji wenye uwezo kama Yanga, lazima kosa moja linakuwa ni goli. Kwa hiyo tulirudi kipindi cha pili kurekebisha yaliyotokezea kwenye kipindi cha kwanza, la kidogo hali ikawa haiko nzuri, lakini mwisho wa siku tena dakika za mwisho tukawa tumeruhusu tena goli la binafsi la makosa binafsi ya mchezaji na tukawa tumehukumiwa tena goli la nne.
Kocha, lakini huu unakuwa ni mchezo wa sita sasa. Katika michezo yote sita unapata ushindi mmoja, kipigo pamoja na sare. Changamoto hasa kwa Tanzania Prisons msimu huu iko wapi?
Kikubwa naona changamoto kubwa kwenye timu yetu ya Prison, maana yake ni tumekuwa na rundo la wachezaji majeruhi. Kama unavyojua timu hii imekuwa na combination fulani ambayo ukiwakuta kama wakina Samson Mbangula, wakina Jeremia Juma, wakina Jumanne Fadhili, wakina Salum Kimenya, wakina Musa Haji, wakina Ngalema. Kwa hiyo nikianza kutaja tuna rundo la wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Sasa tumeanza kuingiza vijana wengine ambao wanaingia na kutoka, kwa hiyo inachukua muda, sio swala la siku moja la siku mbili, lakini hali ilivyokuwa ni hivyo. Lakini nafikiri inabidi turudi tena kwenye, kwa sababu dirisha dogo limefunguliwa, basi tuone tunapata wachezaji gani ambao wanaweza kuisaidia timu iende mbele zaidi hapo.
Kocha, ni kwenye eneo gani ambalo unakiri mlizidiwa zaidi kiasi cha kwenda kuruhusu bao 4 dhidi ya Yanga?
Bado tuna shida kwenye maeneo yote ambayo tunaona kabisa kwenye swala la ulinzi, maana yake tumeruhusu magoli 4, bado tuna shida kwenye ulinzi. Lakini kwenye swala la ushambuliaji bado nao tuna shida, kwa sababu hatujapata hata goli kwenye mchezo wa leo na hata michezo mingine mingi ambayo imepita. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo lazima tuboreshe, na hata eneo la katikati kuona kwamba timu yetu inakaa vizuri katika michezo inayokuja.
Kocha, umekiri wazi kwamba unawakosa nyota wengi sana.
But like I said, how you train is how you play. That's why the training is the main thing. If you train well, if you train like, if you treat a training, a practice like a match game, and a game you treat like a other practice with a high intensity, effort, attitude, everybody will improve. Like you see now also, the players that did not play so much, they train now. So we have to get the same fitness level, because if you are fit as a player, then you can show your quality. And this is the aim. We need 22, 23 fit players. Everybody has a chance. Everybody shows on the field. Like I said it many times, it's not about the fit names, it's about the fit players. And this is my goal. I want to see which player really put effort on the field, and this kind of players will play in the
Is German football starts
But like I said, how you train is how you play. That's why the training is the main thing. If you train well, if you train like, if you treat a training, a practice like a match game, and a game you treat like a other practice with a high intensity, effort, attitude, everybody will improve. Like you see now also, the players that did not play so much, they train now. So we have to get the same fitness level, because if you are fit as a player, then you can show your quality. And this is the aim. We need 22, 23 fit players. Everybody has a chance. Everybody shows on the field. Like I said it many times, it's not about the fit names, it's about the fit players. And this is my goal. I want to see which player really put effort on the field, and this kind of players will play in the
Is German football starts.